Nimekaa kitandani, nikamwambia mama mimi sasa hivi sioni. Mama akajua labda nikopo namtania.
Ripoti za Manara TV kutoka mkoani Arusha, binti mmoja anayefahamika kwa jina la Hosiana mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa Kioga, wilaya Arumeru mkoani Arusha, kwa masikitiko makubwa amezungumza hali ambayo imemkuta na hakuwahi kutarajia kuwa hivyo. Hali hiyo ni yeye kupoteza uwezo wa kuona. Mama yake mzazi Hosiana ambaye ni Frida Zakayo amezungumza na kusema
Naitwa Frida Zakayo, naishi mkoa wa Arusha, Kioga. Ila niliolewa Simanjiro, niliishi Simanjiro, ila ghafla mtoto anaenda shule akasema haoni. Alivyosema sioni, mimi nikajua alikuwa anatania kwamba haoni.
mara ya kwanza mtoto wake alipomweleza haoni, alijua ni utani, japo aliamua kumjaribu kwa kumpa chakula, ila aliona mtoto wake akishirikiana na mbwa kula.
Muda ulipofika nilimchunguza kweli nikajua haoni. Nilimwambia avae aende shule, alikuwa anasoma darasa la pili. Nilimwambia avae aende shule, ndio akaniambia sioni. Ndipo hapo nilipokaa nikaingia tena ndani nikamchukua nikamweka hapo nje, nikampa chakula akawa anashiriki na mbwa, anakula na mbwa, ndio nikajua ni kweli haoni. Nilimpeleka hospitali, kule hospitali walimfunga bandage macho yote. Wakaniambia baada ya muda ataona. Nilivyomrudisha hakuweza tena kuona. Hapo ndo changamoto ilipoanzia. Mume niliokuwa naye ndipo aliponiambia wewe inabidi tu uondoke na watoto wako wote. Mimi niliondoka na watoto wangu wote nikaja nyumbani.
Mama wa Hosiana pia ameeleza familia ya mwenza wake iliamua kumwambia aondoke kwa sababu tatizo la mtoto huyo ameliona kama mkosi katika familia yao.
Walipokea, waliona labda inakuwa kama mkosi, labda sijui. Hapo sasa ndo sikujua walipokeaje. Kauli wao walikuwa wanasema mara mtoto anatania, mara huyu mtoto sijui nini, labda huko kwenu ndo wana shida zao. Ndivyo walivyokuwa wanaongea. Mtoto nilimzaa mzima kabisa. Ana miaka 10 sasa hivi. Nilipomfikisha hapa nyumbani walimpokea. Tuliishi hivyo hivyo, ila hapo ndo nilipata mama mmoja huko Koda akaniambia, huyu mtoto wako ufanyie mpango aende shule ya Tuangoma watoto wasioona. Alipopata shule, kule shuleni sasa sijajua ni walimpima, wakasema mtoto akifanywa operation ana uwezo wa kuona. Sasa hivi nimesitisha majukumu yangu kwa sababu sina wa kumwachia mtoto hapa nyumbani. Nakaa pamoja na wazazi, ila wazazi si kila mtu yuko kwenye majukumu yake. Kama mama si analisha ng'ombe zake, kwa muda mwingine anaenda kutafuta majani, kwa hiyo inabidi mimi nibaki na mtoto.
Kwa majina naitwa Hosiana Bariki, nasoma darasa la 3, nakaa Kioga. Ilikuwa siku hiyo nimeamka asubuhi. Nilivyoamka asubuhi nikawa nimekaa kitandani, nikamwambia mama mimi sasa hivi sioni. Mama akajua labda nikopo namtania. Mama akatoka nje. Nilikuwa najaribu kutoka nje, nikajigonga na ukuta. Mama ndiye akaja akaniambia sawa. Mama akanichukua akanipeleka hospitali, nikaenda nikapimwa, nikamwambia ndio kweli sioni.
Mtoto Hosiana amemuomba Rais wa Tanzania amsaidie ili apate matibabu, kwani hata yeye ana ndoto zake.
Namuomba anisaidie ili niweze kufanya operation.
Mama yake na Hosiana pia amewaomba Watanzania na Rais Samia kumsaidia ili mtoto wake apate matibabu.
Nilikuwa naomba rais anisaidie na mkuu wa mkoa matibabu ya mtoto, kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaona kabisa. Nilikuwa naomba nisaidiwe kwa sababu kwa sasa hivi inafikia yuko huko shuleni, inatakiwa kila likizo aje nyumbani. Sasa inafikia sehemu hizo gharama unakuwa hauna za kila, inakuwa mwezi wa 6 anatakiwa, mwezi wa 12 inatakiwa aje nyumbani. Inafikia sehemu mtu una hizo fedha, kwa sababu una mwingine yuko form 2, inatakiwa kila naye pia anataka majukumu yake kama mtoto shuleni. Naweza kupatikana kwa namba zangu na namba zangu za Airtel Ni 06 97 77 43 29.
Jina litakuja nani?
Litakuja Mese Lukumai.
Nani?
Mese Lukumai.
Mese
Lukumai ndio.
Hii ni Manara TV kutoka mkoani Arusha. Mimi ni Ezno.